Karibu katika darasa adhimu, darasa unalojifunza ulipotoka, ulipo na unapoelekea. Ni darasa la Maalim Shafii, bingwa tiba asili mwenye maisha ya kisasa, tabibu mwenye uwezo kuugua bila uwepo mambo ya kuogofya kama mambo ya kale ya uwepo masharti kwenye kila jambo. Wataalamu wa saikolojia duniani wanasema ya kwamba watu wanaongoza kujiua ni wale ambao wamewahi kuwashangaa watu wengine wakijiua. Ripoti ya Umoja wa Mataifa inasema ya kwamba katika kila sekunde 40 duniani mtu mmoja anajiua.
Data that we have, approximately 800,000 deaths are believed to happen due to suicide, and that translates to about one death every 40 seconds.
Shirika hilo limetaja tatizo hilo kama la kiafya ambalo linahitaji kushughulikiwa baada ya kufanya utafiti wake katika nchi 172 duniani. Barani Afrika, nchi zilizotajwa kuwa na idadi kubwa ya watu wanaojiua ni nchi zile zinazoongoza kwa vitendo vya ukiukwaji wa haki za binadamu, uhalifu na matumizi ya dawa za kulevya na mambo ya giza. Maalim Shafii yupo kinyume na mtazamo wa sababu ya watu kujiua, japo anaunga mkono idadi inayotajwa na dunia ya mtu kujiua kila baada ya sekunde 40. Inawezekana ikawa ni zaidi kwa maeneo ya vijijini ambapo tunaamini ni ngumu kupata taarifa za vijijini, kwani hata hakuna mawasiliano ya mtandao wala barabara. Swali la msingi katika hali hii ni kwa nini mtu anatamani kujiua? Kwa nini mtu aone kujiua ndio kupata suluhu ya matatizo yake? Kwa nini mtu aone kujiua ni bora kuliko kuishi? Jibu linaweza kuwa labda msongo wa mawazo unatupelekea kuvurugika akili. Lakini Maalim anaamini mgonjwa wa akili hawezi kujiua wala hafi kwa magonjwa. Labda kwa kupata ajali, sababu mgonjwa wa akili hukosa umakini wa kufanya jambo kama vile kuvuka barabara au kutumia kifaa chenye nishati ya umeme. Maalim Shafii amewahi kukutana na kijana wa kike ambaye amefikishwa kwake akiwa kama mgonjwa, lakini hakuwa mgonjwa. Watu wote wakimtazama walimuona ni mgonjwa ambaye hawezi hata kutembea, lakini Maalim Shafii yeye hakumuona kama ni mgonjwa. Hata katika vituo vya afya, vipimo vyote walivyompima hawakubaini ugonjwa. Maalim anasema alikuwa ameruka nyayo ya tego la kutamani kujiua au kukaa na njaa hadi mwili utakapokosa nguvu na kufa mwenyewe. Mtu wa namna hii na akifa au akijiua, basi anaingia kwenye rekodi ya kila sekunde 40 lazima mtu ajiue. Kuna baadhi ya makabila ya Kitanzania kujiua ni sehemu ya utamaduni. Kabila kama Wahehe wenye mikao yao nyanda za juu kusini, yani Iringa, mtemi wa kabila la Wahehe Muto Mwenyigumba Mkwawa, historia inatuambia alijiua kukwepa aibu ya dhalimu. Ipo sababu ambayo ipo nje ya uwezo wa maamuzi ya mtu binafsi ya kujiua. Nafsi ina kawaida ya kujitetea. Nafsi ikifika hatua ya kujidhuru, basi kuna msukumo mkubwa sana ndani yake. Haiwezekani mtu amefanya vizuri na amefaulu mitihani yake, amemaliza ujenzi wa nyumba yake, amevuna mazao yake, kisha anakwenda kujiua. Hili haliwezekani kabisa, anasema Maalim Shafii the Don. Wapo watu wenye elimu ya ulimwengu wa giza ambao wao hutengeneza matukio ili kupata damu ya kafara. Matukio ya namna hiyo ni kama vile kusababisha ajali, kusababisha njaa, kusababisha magonjwa, hamu ya kujiua, hamu ya kuua. Leo darasa letu limejikita sana kwenye kundi la watu wanaojiua. Mara nyingi watu hawa huwa ni wale wenye ziada au watu wanaotegemewa na familia. Kijana mwenye akili sana, kijana mwenye nidhamu, juhudi, utii na mwenye mali ndio huripotiwa sana kwa mtu wa namna hiyo amejiua. Na wengi hudhani ni mambo ya mahusiano ya mapenzi, yani wivu wa mapenzi, kumbe ni roho za mauti walizoimbiliziwa. Roho ya mauti inaandaliwa kwa namna hii nitakayosema mbeleni, lakini huwa ni maalumu kwa adui, japo watu wenye udhalimu hutumia njia hizi kwa watu wasio na hatia. Inaitwa dawa sababu imekusudiwa kwa watu wenye ubaya, na akifanyiwa mtu mwema tunaita ni pigo, na mtu mwenye kufanyia mtu kwa ubaya, ipo siku ubaya utamrudia yeye na kizazi chake. Hakika hii dawa ni mbaya sana, na usijaribu kuitumia pasipo sababu za msingi ambazo zitakusukuma kulipa kisasi au kuchukua maamuzi magumu. Maalim anakuelezea jinsi ya kuiandaa. Chukua mti ambao amewahi kujinyongea mtu, pamoja na kamba aliitumia kujinyongea, pamoja na kipande cha jeneza na mchanga wa kaburi la aliyekufa kwa kujinyonga. Weka pamoja na samaki aina ya shilonge. Kwa hatua hiyo dawa huwa imekamilika. Na hatua ya pili ni jinsi ya kumtumia ili mlengwa aingie mtegoni. Chukua unyayo wa mlengwa, Changanya na dawa yako, funga kwenye karatasi chenye jina la adui, kisha mezeshe kuku nje ya chama, yani kinyavu. Kisha nenda naye porini kuku huyo, mfunge kamba shingoni, kisha mtundikie kwa njia ya kumnyonga. Mwisho ni manuizi, na ukitoka hapo usigeuke nyuma hadi nyumbani. Utasikia taarifa ya kifo uliomkusudia amejinyonga. Anasema Maalim Shafii the Don. Mpenzi mfuatiliaji wa darasa la Maalim Shafii the Don, Maalim anakupa angalizo. Ukifanya kwa kumwonea mtu hakika itakurudia. Mambo haya yapo sana kwa watu wenye kugombea kitu. Mfano, mtaani kuna mwanamke mzuri sana, kila mtu anamtaka yeye ndio amuoe. Mmoja kati yenu anafanikiwa kumuoa, ghafla mume anajinyonga. Ikitazama sababu ya kujinyonga haionekani, basi dhahiri huwa ni hiyo riziki ya mke. Hata masuala ya kutafuta madaraka, mfano kijana fulani ameshinda ubunge, lakini wazi kuna mtu ana uchu na nafasi ile. Mara baada ya kutangazwa mshindi, basi kijana anajinyonga bila sababu. Manuizi haya pia huwa katika nyanja tofauti. Mlengo atafanya vile alivyokusudiwa tu, japo dhumuni huwa ni mtu ajinyonge, ila wapo watu wengine huweka manuizi mengi kama vile mlengo ateseke kabla ya kujinyonga. Yaani mlengwa labda awe chizi kwanza, awe mwizi, awe malaya, au apate ugonjwa kama vile ukimwi, adhalilike, awe mwenye kujikatia tamaa, apoteze mali na watoto au familia, lakini mwisho afe kwa kujinyonga. Kama mtaani kwako au nyumbani kwako kuna mtu anaumwa ugonjwa usioonekana hospitali, anateseka, kila jambo baya linampata yeye, basi fanyeni uchunguzi, huenda dawa ya pigo la kujinyonga ipo katika hatua za awali. Mtu huyo mnaweza kumuokoa, lakini akifikia hatua ya kutamka majina ya wabaya wake, hapo lazima afe, kwani anakuwa tayari ameshaijua siri ya njama ya kuuawa kupitia dawa hii ya pigo la kujinyonga. Anasema Maalim Shafii the Don. Na huu ndio mwisho wa darasa la leo. Maalim Shafii anapatikana Instagram kwa jina la Don_Shafineyz, au unaweza kumtumia ujumbe kwa namba ya simu ukianza na alama kujumlisha kisha 255 692 007 575. Na usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele kwenye chaneli hii ili uwe mtu wa mwanzo kupata maarifa. Wakati wote ulikuwa na mimi Radi Ibrahim Nuhu. Asante kwa kunisikiliza.